Siku ya leo tuna kongamano la kimataifa, kongamano la chakula, nishati na maji, kongamano ambalo linaleta kwa pamoja watafiti, wanafunzi, wafanyabiashara na wakulima katika kuzungumzia ni jinsi gani haya maeneo ya maji, nishati pamoja na chakula jinsi yanavyopata athari za mabadiliko ya tabia nchi na mengineo, na jinsi gani tunaweza tukayatatua kwa pamoja kwa kuangalia maeneo haya kwa pamoja. Kongamano hili limeandaliwa na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo mdau mkubwa kama Cultivate ambaye ni NGO, taasisi ya kijamii ambayo inafanya shughuli zake za kilimo katika mikoa ya Mbeya, mikoa ya Dodoma, Arusha pamoja na Tanga. Lakini pia tunashirikiana na taasisi ya tafiti za kilimo TARI ya Tanzania na wadau wengine. Mataifa ambayo yanashiriki katika mkutano huu yapo of course Tanzania kama mwenyeji, lakini pia kuna taifa la Israel, kuna wadau kutoka Marekani, kuna wadau kutoka Ethiopia, kuna wadau kutoka Zambia, kuna wadau kutoka Malawi, kuna wadau kutoka South Africa, kuna wadau kutoka India.
Mimi naitwa Alois Mvuma, makamu mkuu wa chuo cha MUST. Kwa hiyo ni mkutano ambao umekuja wakati mwafaka, wakati serikali yetu kama ilivyosema, na hasa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anazungumzia habari ya kuilisha Afrika. Sasa kuilisha Afrika inabidi kuweka mikakati ambayo itaongeza uzalishaji kwa kutumia maji vizuri, kutumia ardhi iliyopo vizuri pia, lakini pia kuongeza uzalishaji kwa sehemu ndogo ya ardhi na kwa kutumia nishati ambayo sio kubwa sana. Kwa sisi kama chuo tunaendelea kufanya bunifu mbalimbali za kuangalia uwezekano kuwa na bunifu ambazo zinafanana na mazingira ya kisasa ya Kitanzania. Najua kuna teknolojia nyingi duniani, lakini teknolojia nyingi zinakuwa zimetengenezwa kwa mazingira ambayo si mazingira ya Kitanzania. Kwa hiyo tufikie mahali kama taasisi ya sayansi na teknolojia kuwa na ugunduzi ambao unatengeneza teknolojia ambazo zinafiti mazingira ya Kitanzania. Ndio lengo letu kama Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Baada ya kongamano hili, mwisho kabisa tutakuwa na andiko ambalo litaweka mkakati wa kufanya baada ya kumaliza mjadala katika hili kongamano. Na moja ya malengo ni kuwa na uwezo wa kuandika maandiko ya pamoja, kuweza kutafuta fedha za kufanya tafiti kubwa zaidi za kushirikiana. Yaani kama taasisi ya sayansi na teknolojia ya Tanzania tunashirikiana na mataifa mengine kuweza kuwa na utafiti ambao utakuwa na ukubwa zaidi kuja na ufumbuzi wa changamoto ambazo tunazipata katika kilimo.
Ndugu waandishi wa habari, naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Mbeya, lakini nimekuja kwenye huu mkutano wa kimataifa kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Beno Malisa. Ni kweli kabisa mkutano huu wa kimataifa unazihusisha nchi mbalimbali, na malengo ya mkutano huu ni kujadili mambo matatu ya msingi: nishati, maji na chakula. Kama mnavyofahamu, mambo haya matatu katika maisha ya mwanadamu yanategemeana, na malengo makubwa ya mkutano huu kujadili haya mambo matatu ya msingi ni kuhakikisha kwamba yanakwenda pamoja, kwa sababu kama mnavyoelewa, kama nchi ya Tanzania malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanastawi wakati wote. Tafsiri yake ni nini? Kama kupitia mkutano huu au kongamano hili watajadili kwa kina namna ya kuyahusisha haya mambo matatu yaende pamoja, moja kwa moja yataenda kubadilisha maisha ya Watanzania, lakini yataenda kubadilisha maisha ya jamii nzima ya Afrika na dunia kwa ujumla. Nyewe mnafahamu Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza sana kwenye eneo la maji. Amehakikisha kwamba miundombinu ya maji inaenda mpaka kwenye vijiji, kuwakuta wananchi kule kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye kata. Lakini pia tunapozungumzia nishati, nyewe mnajua serikali ya awamu ya sita kazi kubwa iliyofanya kuhakikisha kwamba umeme unawafikia wananchi kule kwenye vitongoji waliko. Tulishavuka sasa kwenye kata, kwenye wilaya, sasa tuko kwenye vitongoji. Wananchi karibia 95% wa Tanzania wameshaunganishiwa umeme. Lakini tunapozungumzia habari ya chakula, wameamua kuleta kongamano hili hapa Mbeya. Kwa nini? Kwa sababu wanafahamu Mbeya ni wazalishaji wakubwa wa chakula, na tunafahamu Ili mwanadamu aweze kustawi na afanye mambo mengine, lazima ashibe kwanza. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kupitia kongamano hili, maazimio yatakayowekwa na wakayasimamia vizuri yataenda kubadilisha maisha ya wananchi wetu.
Naitwa Thomas Bwana, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI. Sisi tuna jukumu kubwa sana. Jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wakulima tunaofanya nao kazi, kwanza tunawafundisha, tunawaletea teknolojia wanazifahamu, lakini pia wanazitumia, kwa sababu wasipozitumia, kwa mfano sasa hivi mtaona pale tumeonyesha teknolojia ya kitalu mkeka na kilimo shadidi ambacho kinazalisha mpunga kwa maji kidogo, lakini kwa kutumia mbegu kidogo na kuhakikisha mtu anazalisha kwa wakati. Kwa hiyo hapo ni namna ambayo sisi tuhakikishe kwanza teknolojia ipo, lakini pili inatumika kwa kuwa tunatoa elimu kwa wakulima na watumiaji wengine wote.
My name is Dr. Tomer Malchi. I'm the CEO of Cultivate. We are an Israeli NGO. We work here in Tanzania, in Dodoma, mostly on grapes. First of all, whoever is interested in grapes should come and visit us at our farm together with Don Bosco in Dodoma. This conference is, we're part of the organizing committee together with MUST to establish a regional conference for the purpose of establishing a regional network and also to start connecting between different countries. There are a lot of researchers and interest in Israel in what's happening in East Africa. We want to be part of finding solutions to the water, food, energy nexus, and also to addressing the issues of climate change.